Ni kwamba tumemwomba Mungu na kila mmoja ameendelea kuchukua jitihada na tahadhari za kuhakikisha amevaa barakoa kama ambavyo hata nyinyi wote waandishi wa habari hapa mmevaa. Kwenye daladala tumehakikisha kwamba kuna social distance, tumehakikisha ya kwamba watu wananawa mikono kwa maji tiririka. Tahadhari hizo, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, nataka kuhakikishia zinaleta majibu mazuri, zinaleta matumaini. Katika utaratibu wetu wa kupokea taarifa asubuhi, nimepokea taarifa kutoka kwa RMO, anaambia mkuu wa mkoa, hali inaendelea kuwa nzuri, hali sio mbaya kama ilivyokuwa mwanzo. Hata ile idadi ya watu wanapiga simu wamechanganyikiwa, wamepaniki, imepungua. Wagonjwa wanaokuja hospitalini ambao wamezidiwa, wana hali mbaya, imepungua. Tafasiri yake nini? Mungu anaendelea kutupa neema zake, kutulinda, na uhakika Mungu ataturudisha salama. Kwa niona ni vyema niwape taarifa hii kwa sababu tunapokaa kimya tunawapa fursa watu waovu kutumia nafasi ya ukimya wetu kutoa taarifa ambayo sio sahihi. Wengine wakitengeneza klipu za uongo. Kuna klipu moja ilienea, nikaamua kufanya kazi ya kufuatilia. Kumbe watu wamenunua majeneza, wameenda kwenye makaburi sehemu, wakajijaribu kama kuchimba chimba, alafu wakairekodi ile klipu kuonyesha kama watu wanazikwa usiku. Hali ni mbaya mpaka watu wanazikwa usiku. Hapana, huu ni uongo na uzushi usioweza kuvumilika. Na unajiuliza, Mtanzania anayefanya hivi inamsaidia kitu gani? Unapochafua mkoa wako, unapochafua image ya mkoa wako, unachotafuta ni kitu gani? Sasa tunao watu ambao wanapenda kutengeneza jambo liwe mbaya, lionekane hali ni tete, lakini wanataka kulazimisha ionekane kana kwamba hakuna magonjwa mengine, ni corona tu.
Subscribe Mwananchi Digital.